Mwaka ndani ya Kijichi Mbagala hii. Labda mashabiki wako unawaahidi nini kwa mwakani na vitu kama hivyo?
Bwana, vitu ni vingi kama alivyoona, nimetoa ngoma kali sana leo inaitwa This Love, lakini pia na project nyingine international kabisa zinafuata, so very soon kila kitakuwa sawa sana.
Labda wengi wanahisi labda pengine ungekuja na anti usiku huu, ndio maana wingi ni mkubwa zaidi. Lakini anti hatujamuona hapa. Tumeona baadhi ya watendaji wako hapa na vitu kama hivyo. Labda hii unaichukuliaje?
Okay, anti yuko China, I think watu wengi wanajua yuko kibiashara, nimemuaga pia, amenipa baraka zake, kwa hiyo ni heri kabisa. Yeah.
Of course ya maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba malezi ya mtoto kwa Mzee Iyobo. Wewe ni baba na ni mlezi pia, unasimama kama mzazi. Hii kwako labda unaweka vipi kwa utata huu?
I think hapa sio sehemu yake, lakini kitu iko sawa kabisa.
Okay, fresh. DJ Feru, Kusah yuko hapa na wewe ni mtu wa wasanii zaidi.
Yeah. Eh. Yeah.
Labda ungetuambia umejipangaje kwa siku ya leo na vitu kama hivyo.
Sisi hapa ni burudani, sisi tunaangalia burudani zaidi kuliko kitu kingine. Hapa burudani, mimi natoa burudani, Kusah naye anakuja naye anatoa burudani kwa upande wake. Kikubwa tunahitaji wateja wetu wa enjoy. Yeah.
Okay, lakini DJ Feru, malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwamba unadili na mambo ya melodies zaidi. Hatujaona labda wasanii wa hip hop kina Fidi kina nani. Hii kwako vipi?
Watakuja kina Young Lunya watakuja, yani kwa sababu tunaangalia pia na wateja wetu wanapenda kitu gani zaidi kwanza. Lakini kuna request nyingi za Young Lunya, Neo Mitego, wapo wengi ambao wanahitajika pia kufika, watafika pia.
Okay. Feru, wewe ni master hapa Club Merimeri na mwaka unakwenda kuisha. Kuna tarehe 25, 26 na kuendelea, kuna mwaka mpya. Surprise zilizobaki. Juzi alikuwa Gigy Money, leo amedondoshwa Kusah hapa na watu wamejaa kwa ajili ya kushuhudia surprise kubwa kutoka kwa Kusah.
Yeah.
Labda pengine unaahidi nini? Kijiji.
Si ni mwendelezo wa burudani. Hii ni sehemu, ni chimbo lao pendwa. So lazima mtu atoke Kijichi aende zake Masaki au ende wapi akaangalie show. Inabidi tuwaletee watu pia huku huku. Yeah.
Basi, Madam Merimeri yupo pembeni pale, labda anaweza akatuambia labda leo anajisikiaje, eh? Mwanae Kusah ameweza kudondoka hapa.
Madam kamera haitaki kabisa.
Karibu madam. Neno moja tu bwana Kusah yuko hapa, ameweza kufika, ni msanii mkubwa sana Bongo Flava na mashabiki wamefika kwa wingi hapa kwa ajili ya kuweza kumshuhudia wanakijiji hawa.
Asante.
Labda neno lako moja tu madam.
Neno langu nawaahidi tu burudani. Pia nimeamini anaweza sana. Na najua watu wanajua anajua. Najua watu watafurahi sana leo kwa uwepo wake.
Asante. Labda Kusah, kwa kumalizia listi ambayo unaenda kuperform, labda Watanzania wanaona wafahamu kwamba labda uliperform nyimbo zipi na vitu kama hivyo.
Baba, kuna listi kama ngoma 8 zote za moto. Kuna Napendwa, kuna I Wish, I Don't Care, This Love, wa sasa, Makelele. Kwa ngoma ni nyingi. Vibe ikiendelea, Feru anajua tunazichapa tu. Yeah, mzee.
Tumalize sana.
Heri bro.
Pamoja sana.
Nina swali moja kwako. Kwa nini kumekuwa na msisitizo wa kuita msanii mmoja mmoja?
Wewe unataka niite wangapi wangapi?
Eh?
Unataka niite wangapi wangapi?
Kama vile tulivyoona ile Kings Music, at least kuanzia wawili kuja mbele.
Inakuja hiyo.
Inakuja pia tunafanya birthday party. So, huwa na mwendelezo kila mwaka nafanya birthday party zile za kwangu. Tarehe Januari 6 pia tutafanya kitu kikubwa zaidi hapa. Kutakuwa na listi kubwa ya wasanii.
Mnafanyaga birthday party ya wasanii au ya watu wa kawaida?
Ya kwangu mimi mwenyewe ni birthday party nafanya ilikuwa. Yeah.
Na labda ungeweka wazi kwa watu ambao labda mtu ana sherehe yake ana birthday, utaratibu wenu upoje?
Utaratibu tunamkaribisha kwa mtu ambaye ana birthday ana chochote tunamkaribisha. Yeah.
Mnamkaribisha kwa utaratibu upi?
Sisi tunamkaribisha kama atakuja na chakula chake na nini. Vinywaji sisi tutamwambia tu, sisi tutamuuzia vinywaji hapa hapa.
Okay.
Yeah.
Na juu vinywaji
Sisi vinywaji vya vingine hata nani kama atataka chakula anunue pia hapa hapa nje kwa sababu jiko lipo. Hata nani tutamhudumia pia kwa sababu kila kitu kipo.
Okay, sawa. Feru ngoja. Tupige interview ya Feru moja kali hapo.